Mashallah, mashallah, wallahi.
Tungelikaa tukasikiliza masomo nini, lakini vile time.
Eh.
Inshallah tutaonana tena na tena na tena inshallah. Sawa?
Mm.
Amin. Na msikilize walimu wenu, msikilize, muheshimu, ndio mtapata elimu vizuri, sio? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Leo programu yetu hii ya Lisha Ulishwe tumeamua kuja kuifanyia katika eneo la Mikindani. Kituo kama hichi ni kituo cha kuwapa mafunzo na kuwalelea mayatima, na alhamdulillah tumefanikiwa leo kuja kuwalisha mayatima wetu kama hawa. Na pesa ya chakula kama hiki imetoka kwa ndugu yetu Ahmad, akampatia ndugu yetu Sheikh Ibrahim Al-Mashjari shilingi 40,000. 30,000 akataka apikiwe chakula kama hiki na waletewe mayatima kama hawa, na shilingi 10,000 Ahmad akamtaka Sheikh Ibrahim aziingize katika programu yake ya kulisha maimamu. Kwa hivyo ni shukran twampa ndugu yetu Ahmad. Mwenyezi Mungu amfungulie, Mwenyezi Mungu amuondolee matatizo, Mwenyezi Mungu pia ampe nguvu zaidi aweze kutizama mayatima kama hawa na wanaofanana na hawa. Na hatufurahiki sisi tukisikia kuwa kuna chuo cha mayatima au kuna nyumba ya mayatima. Tunavyopendelea sisi ni kuwa mtoto akifiliwa na babake basi asitambue kuwa yeye amefiliwa na babake, aone kila mmoja ni babake. Yale maisha ambayo kwamba alikuwa akiishi na babake yawe hayana tofauti na hivi sasa. Lakini pamoja na yote hayo, ikisha kuwa mayatima kama hawa wamekosa mababa zao na wamekosa familia, basi haiwi ni sababu ya sisi pia tuwakimbie, bali tutakuja katika vituo kama hivi tuje tuwasaidie hivyo hivyo. Na idadi ya mayatima hawa katika markazi kama hii ni
Tuko na mayatima 40, 10 wa kiume, 30 wa kike.
10 wa kiume, 30 wa kike.
Naam.
Na ikiwa kuna yatima labda ataka kuunganishwa na markazi kama hii, labda kuna njia gani yatumia, procedure gani ili aweze kuunganishwa?
Mpaka apitie ofisi ya watoto, aandikiwe barua, alafu ndio analetwa hapa.
Katika hawa mayatima ambao kwamba uko nao wako na familia?
Hawa ni wale ambao hawana familia kabisa.
Hawana familia kabisa.
Hawa wale waliokuwa na familia niliambiwa ni watoe, maanake serikali inatoa pesa ya mzazi mmoja. Kama baba amekufa, mama yuko hai, anaandikishwa yule mama, anachukua pesa kila mwezi.
Tuambie labda hawana familia kivipi? Yani ni kwa wote wamfariki ama wamewatupa?
Wazazi wote wawili. Wote wawili wamefariki.
Nikisema familia namaanisha yani maami, maanti.
Wajua wengi wao hawa wametoka vitongojini. Kwa mfano wengi mimi nimeletewa kutoka Kinango, na kule Kinango wengi sana wakati huo wameathirika kwa njaa. Sasa wazazi wakafariki. Sasa ndio nikaletewa kupitia kwa chief. Alafu mimi nazichukua zile barua ya chief na death certificate za wazazi wao, napeleka kwa ofisi Children Department.
Mwapata vipi misaada ya kuweza kuwasaidia?
Misaada ni Muislamu yote ajitolee. Manake zamani ilikuwa kweli misaada ikitoka kwa homu kama hizi, warongo wakawa wengi. Wakasema wana mahomes, alafu waletewa misaada kutoka nje, wale wakija hawakuti. Sasa hata ukazungumza wewe utaonekana ni mrongo vile vile. Sasa mimi msaada unaoletewa kila mwezi tarehe 5 ni mezmila. Nimletea bandali 2 unga sima, 2 unga ngano na mchele gunia 2 ya 25 25 na mafuta. Hiyo haikosekani kila tarehe tangu nianzishe sasa miaka 20 hajaniachilia mkono. Na Waislamu wenzangu wananisaidia, Wakristo wasaidia. Kama karibu na Krismasi huja wakaleta chakula. Kwa hivyo nashukuru kwa hapo. Makampuni nikenda zingine zanisaidia, natembelea kwenye makampuni kuwaeleza shida ya hawa watoto, kama maji transfer Motres yaleta maji, lakini sasa Motres imehama hapa, imehamia Kilifi, ndio kidogo matatizo ya maji Yameanza kutubana. Tunatoa shukurani kwa Ahmad aliyetuletea chakula siku ya leo. Watoto wamefurahi alhamdulillah, wamekula wameshiba alhamdulillah. Mungu akuzidishie baraka insha Allah. Wewe uliyeleta na wale waliobeba pia insha Allah, Mungu na wape afungulie milango ya kheri insha Allah. Naomba tushikamane insha Allah, tupendane, tuwe na imani moja ili tuweze kuwasaidia hawa watoto. Huku niliko ni mbali, hii homu niko nayo miaka 20 lakini watu bado hawajaijua. Kwa hivyo naomba Waislamu wenzangu waitangaze huko town, wajue kuna homu kama hii. Watoto wana mahitaji mengi, nguo, yani mavazi, magodoro, uniform za skuli, viatu za skuli, vitabu na kadhalika. Na pia kuna mwalimu wa madrasa hapa, watoto ni wengi. Twaomba kama mmoja aweza kujitolea, maanake aliyejitolea ni Mezmila kumlipa mwalimu huu wa kike mmoja, na tunaomba tupate mwalimu wa kiume kupambana na hawa wanaume, na hawa huu wa kike atasaidiana na huu, maanake yeye sasa hawa watoto wote 30 kidogo na uzito wamemlemea. Yoyote yule ataka khairat kuleta mwalimu wa madrasa, tunaomba msaada huo, na inshallah Mungu ajalie tuweze kufanikiwa.